Hujambo na karibu katika idhaa ya TAM Media. Mimi ni wako Hamid Al-Haithami. Tukiwa katika kipindi cha lala salama mwishoni kabisa mwa msimu wa 2024, mtandao wa Pi Network unakwenda kuzinduliwa. Zimekuwa tetesi nyingi tangu kwa mtandao huu kuanzilishwa, ambao ni sarafu mtandao. Pi Network ilianzishwa 2018 kwenda 2019 na watu kuanza kuchimba sarafu hiyo kutumia simu zao za mkononi. Imekuwa ni kipindi kikubwa, muhula mrefu sana, kutoka 2019 mpaka 2024, takriban miaka 5 ya uchimbaji wa sarafu mtandao iitwayo Pi Network. Pi Network imekuwa ina wachimbaji wengi wa siri ambao wanatarajia baada ya Open Mainnet, yani kuzinduliwa kwa sarafu hiyo, watakwenda kufaidika juu ya kile kilichoahidiwa na timu nzima ya Pi Network. Pi Network ina bei ambayo inatarajiwa kuwa karibu dola za Kimarekani 314,159, wakiita GCV. Bei hiyo ikipangwa na wale ambao ndio wanachimba sarafu hiyo. Imekuwa ni kipindi kirefu sana watu wakisubiri mafanikio ya sarafu hiyo. Maswali yanagonga nyoyo na vichwa vya habari dunia nzima kujiuliza, je, sarafu hii itabaki katika bei yake asili iliyotulia na bei thabiti kama vile ambavyo imekubaliwa na wengi wanaochimba sarafu hiyo? Tumeona sarafu mbalimbali duniani zikipanda na kushuka na nyingine zikiwa ni ordinary coin, lakini hii inaonekana kwenda kuwa sarafu moja kubwa hata kuzidi Bitcoin. Je, watu watafaidika na sarafu hii? Vipi kuhusu wale ambao wamechelewa kupata kile kinachoitwa Know Your Customer, yani KYC? Watakwenda kupoteza coin zao ambazo wamekuwa wakizichimba kwa muda mrefu? Je, ni nini kitatokea kwa wale ambao ndio wapya wanaanza kuchimba Pi Network, wanaanza kuchimba Pi Coin? Majibu ninahitaji kutoka kwenu nyinyi watazamaji ama pioneers. Chini ya comment mtaniambia ni kiasi gani mnasubiri kwenda kufaidika na coin hii. Andika comment yako kwa kusema Pi Network to the moon. Alamsik.